Baada ya kupokea malalamiko kuwepo kwa migogoro kati ya wafugaji na wakulima katika mkoa wa Ruvuma, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania Comrade Mary Chatanda amelazimika kumpigia simu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega ili aweze kutatua kero hiyo kubwa ambayo ipo katika mkoa huo. Malalamiko hayo ameyapokea akiwa katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, akiwa kwenye ziara ya kukagua miradi inayotekelezwa na serikali, na katika ziara hiyo amekuwa na utaratibu wa kupokea kero za wananchi mbalimbali, ambapo kero ya migogoro ya wafugaji na wakulima ndiyo kero kubwa aliyokutana nayo, na hapa amempigia simu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega ili aweze kutatua tatizo hilo.
Waziri wa Mifugo,
Naam, Mheshimiwa Mwenyekiti, shikamoo.
marahaba, habari ya wewe?
Nzuri, pole na wafugaji.
Asante, nimekuja niko NAMTUMBO.
Ndio,
Tatizo la mifugo, wananchi wanalalamika kwamba wameingiliwa na mifugo mingi.
ndio,
Wao wanalima sana chakula hapa na wanalisha karibu nchi nzima, lakini mifugo imewaingilia kwenye eneo lao.
ndio,
Sasa wanahitaji ufumbuzi juu ya jambo hilo.
ndio.
Unaniambiaje na wewe unasemaje juu ya kuja huku NAMTUMBO ili kusudi uweze kuja kuonana na wananchi wa NAMTUMBO, wape majibu yatakayowawezesha kuondokana na tatizo hili walilo nalo?
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza ninawapa pole nyingi sana wananchi wa Namtumbo, na kwa hakika Mheshimiwa wabunge akiwemo Mheshimiwa Vita Kawawa na wamelizungumza hili jambo kwako, na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nilizungumza jana na juzi kwamba mkakati wangu kulingana na hizi tarehe zilivyo, mimi ninakuja mkoa wa Ruvuma, ninakuja mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru, wilaya ya Namtumbo, ninakuja kufanyia kazi hilo jambo, na nitakuja na timu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunakuja kuzungumza na wananchi, lakini vile vile kutafuta suluhu, na inshallah nataka nione kwamba tupate suluhu ya kudumu ambayo itawafanya wananchi wawe huru, wakulima wafanye shughuli zao za kilimo na hawa wafugaji wafuge, lakini si kwa kuingia katika mashamba ya wakulima na kwa kufanya vurugu. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezingatia na natoa pole nyingi sana kwa wananchi wa hapo Namtumbo.
Bado hujanikamilishia, unakuja lini?
Ni baada ya shughuli za Nane Nane, kwa sababu bahati mbaya sana mimi lazima nifanye hiyo kazi na viongozi wa mikoa na viongozi wa wilaya. Sasa kwa kawaida saa hizi takriban ratiba zao zilivyobanana, na mimi pia katika ratiba zangu ninataraji na nimesha viongozi wa mikoa kwa maana ya wabunge nimekubaliana nao pia ya kwamba baada ya shughuli za Nane Nane pale mbele katika mwezi huu wa 8 tutakuja kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo.
Asante sana, wananchi wamekusikia na wamefurahi, wanaendelea, watakusubiri baada ya nane nane, basi wana matarajio kwako.
Asante sana. Amina, asante sana.
Awali viongozi wa serikali ya wilaya NAMTUMBO walimweleza mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania kero kubwa ya wafugaji kuvamia katika maeneo yao, huku mkoa wa Ruvuma ukifahamika ni mkoa unaoongoza wa kilimo.
Tuna changamoto ya wafugaji, tuna changamoto ya wafugaji, kweli si kweli? Uhange, uhange, tuna shida ya wafugaji. Sisi ni wakulima huku, asili yetu ni kilimo na wahifadhi, lakini tumevamiwa na wafugaji wenye mifugo mingi maarufu kwa maarufu, wanatunyanyasa sisi, hatuna amani katika mashamba yetu, na mpaka mauaji yalitokea huku Mkongo katika kijiji kinachofuata. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, tufikishie salamu hizi kwamba sisi hatuwahitaji wafugaji.
Sisi tunalisha chakula nchi hii.
Ni kweli tuna changamoto hiyo ya wafugaji, na hata tumekuelezea kwenye taarifa yetu kwamba hiyo changamoto imekuwa kubwa. Wilaya hii ni wilaya ya kilimo. Wilaya hii imejipanga mkakati kuhakikisha kwamba haiwezi kuwafelisha Watanzania wote, kwa sababu bila kilimo ndani ya wilaya hii Watanzania wengine watakosa chakula. Kwa hiyo sisi tunajipanga mkakati wa kuweza kufanya mapinduzi ya kilimo awamu ijayo, na tunahitaji tuweze kuhakikisha kwamba mazingira yetu tunayatunza ili tuweze kupokea mvua za kutosha. Lakini vile vile ni kati ya wilaya ambazo zimebarikiwa misitu na hifadhi ya kutosha, na tumepata tena neema. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuleta mwekezaji wa hewa ya ukaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni neema ya pekee, na sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho ili mabilioni yaweze kumwagika hapa kwenye halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Na hii yote ni kwa sababu ya kutunza mazingira. Yaani unapanda mti na unalipa kutokana na upandaji mti, lakini ni kwamba kuna wafugaji wahalifu wanaingia maeneo huku ya Namtumbo, wanaanzisha chokochoko, lakini pia wanaharibu misitu. Hiyo itasababisha tusipate mvua za kutosha, lakini hiyo itasababisha pia hata huyo mwekezaji ambaye anatuletea mabilioni ya fedha kwa sababu ya hewa ya ukaa, tutazikosa hizo fedha.
Kwa kweli, mama mwenyekiti, niseme sisi mkoa wa Ruvuma tumepokea miradi mingi sana. Kama alivyosema mwenyekiti, alivyosema mheshimiwa mbunge, miradi ni mingi sana. Utaendelea kuiona kadiri tutakapokwenda katika wilaya mbalimbali, lakini zote hizi ni jitihada na juhudi za mwenyekiti wetu wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli serikali ya awamu ya sita imeonyesha maajabu makubwa. Lakini kikubwa tukupongeze wewe mwenyekiti na timu yako. Nyinyi mmekuja kivingine. Na kwa kweli mmekuja kwa ajili ya kuhuisha Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya UWT. Hongereni sana. Tulikuwa tuna mazoea na hata sisi tumejifunza kwamba mnaenda ziara, mnaambatana wote, mnaenda sehemu moja, mnaondoka, mnaenda sehemu nyingine. Lakini wewe umesema hapana, lazima tugawanye maeneo tukayaone kwa pamoja. Kwa hiyo mnashambulia wilaya, mnashambulia kata, na kwa kweli matokeo yake tunayaona. Mmeamsha ari ya utendaji kazi wa wanachama wetu, wa viongozi wetu na watendaji wetu. Na hili ni jambo kubwa sana la kujifunza kwetu sisi tulioko ngazi yetu hii ya mkoa na katika ngazi za wilaya na ngazi nyinginezo.
Hii ni BMTV na mimi ni Newton Ndenda, Ruvuma.